Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako kunisikiliza. Sauti hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Moja kwa moja, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, popote pale unapotega sikio lako, nina ujumbe mahususani kabisa na neno la majira na nyakati. Na ndipo Roho Mtakatifu alivyoweza kunifunza na moja kwa moja akaweza kunipa kuandaa kipindi hichi au somo hili linalosimamia kichwa kinachosema, Je, wajua kuwa kuna umuhimu wa kutembea na neno la majira na wakati tunaoishi? Kuna sababu ya kila mmoja kutambua kwamba kuna kila kusudi chini ya mbingu. Na kadhalika vile vile kuna kila sababu kila mmoja kujua kwamba kila wakati na kila nyakati kuna neno lake. Ama moja kwa moja utaweza kuona kwamba watu wanajikuta wanatembea nje ya neno la majira na nyakati tunazoishi. Hivyo nimekuja nikuletee neno la majira haya tunaoishi, na sio bora neno, lakini neno linaloendana na majira yake, na kadhalika suluhu la neno hili la majira ya nyakati tunaoishi. Kwa mfano, ndugu mtazamaji na ndugu msikilizaji, maana pasipo mifano halikuwa hasemi wala kuzungumza. Kwa mfano, mkulima asiyetembea na majira na kutambua ni wakati wa vuli ama masika. Je, akipanda nje ya majira ya masika au akipanda nje ya wakati wa vuli na masika, anaweza akapata kile anachotegemea kupanda? Hapa ni hapana. Kwa maana kila mmoja ama mkulima yeyote anayenisikiliza, nikitoa mfano huu kwamba mkulima anajua kuangalia majira haya, nitembee na nipande mbegu gani ama nipande mahindi gani, na nitakapopanda mbegu hii au nitakapopanda neno hili, anatazamia kwamba litaota. Na neno la Mungu pia ni mbegu. Ndio maana utasoma maandiko matakatifu utaona akisema mpanzi alikwenda kupanda, mbegu nyingine zikaanguka katika miamba, nyingine zikaanguka katika miiba, nyingine zikaanguka katika udongo ulio mzuri, zikazaa huku 30 na huku 60 na huku 1000. Moja kwa moja kwamba neno la Mungu pia ni mbegu. Hivyo na mkulima huwa anatembea na neno la majira na nyakati kupanda mbegu yake ndani ya ardhi, ndani ya shamba. Lakini ikiwa sio mtafiti mzuri wa neno ama sio mtafiti mzuri wa kutembea na majira, moja kwa moja yule anayejua kutembea na neno la majira, huyo hupata sana na huyo huvuna. Kwa nini? Anatembea na wakati ambao anajua vuli na masika ni majira haya, naamini itanyesha, na itakaponyeshea ile mimea au kile nilichopanda mbegu itakifanya kikue. Na hapo anapokuwa anawaza kusema kwamba kitapelekea kukua, huku akiwa anatazamia mazao mengi, kwa sababu alitembea na neno la majira. Sasa siku ya leo, huu ni kwa mfano wa mkulima anayetambua majira, anayetembea na majira ya kupanda, na kuna majira ya palizi. Anajua mpaka majira ya palizi. Manake huwezi kwenda ukapanda mbegu yako shambani alafu usirudi kuitazama ama usirudi kutazama shamba linaendeleaje. Kutakuwa na magugu, hata kile kilichotoka kitasongwa, na kitakapokuwa kimesongwa Ndipo unakuta kile au mkulima yule anayetaka kuzalisha au mazao yapate kuwa mengi yanakosekana kwa sababu hakupalilia ama hakufanya palizi, ambayo ile palizi inamletea manufaa ya chakula kukua na kutokusongwa na magugu. Moja kwa moja ndiyo mfano pia wa neno la Mungu ambao ni mbegu. Nimekuja kukuletea neno linaloendana na wakati wake na sio bora neno, na suluhu la hili neno la majira yake na wakati wake. Ndipo Bwana akanijuza kuwa watu wanajua kufuatilia majira ya kilimo, lakini kujua kufuatilia neno la majira na kulifuata lipate kuwapa mafanikio hawataki. Hivyo ndipo akanijuza kwamba hata watumishi wa Mungu, wachungaji, mitume, manabii, wainjilisti, waalimu, moja kwa moja nao wanatakiwa wajue umuhimu wa kuwapa neno la Mungu wale ambao wanakuja ili kuwapandia. Ni mbegu gani? Manake ni neno gani unampandia yule mtu kwa wakati gani, ili kile ambacho unachompandia akiangalia anaona kabisa kupitia neno hili linanihusu kulingana na majira ninayopitia, linahusu kulingana na majira ya tabu ama shida zinazonikabili. Hivyo mtu anapokuwa anaenda katika nyumba ya Mungu anatazamia kutana na neno linaloendana na majira ambayo anapitia, linaloendana na adha, linaloendana na wakati anaopitia, hata kama ni wakati wa raha, hata kama ni wakati wa shida. Anatazamia anapofika pale akutane na neno la majira. Lile neno la majira, kama ni wakati mbaya anapitia, lile neno la majira litamfundisha kwamba ni wakati tu unaopitia. Kama Ayubu alikuwa mkamilifu na mnyenyekevu na mcha Mungu, lakini ulifika wakati wa majira yake alipojikuta Mungu amefanya mahojiano na shetani kwa habari ya Ayubu alivyokuwa mcha Mungu na mkamilifu. Lakini hapa tunaona ulifika wakati ambapo Mungu alitaka kujivunia Ayubu, na kile ambacho Mungu alitaka kujivunia ni yale magumu ambayo na mabaya ambayo wakati ule yalikuwa yamkabili Ayubu, ili Mungu aangalie kwamba na kujua kwamba kweli hata dhahabu safi hupitia katika moto. Hivyo Ayubu naye alikuwa wakati huo anaopitia, huenda alikuwa anatamani akutane na neno la majira anaopitia, ili ile neno limtie nguvu, ili ajue kwamba jaribu halikuwapata wanadamu isipokuwa kawaida, lakini katika hilo jaribu na Bwana atalifanyia mlango wa kutokea ili aweze kustahimili. Hivyo ilikuwa ni neno la majira kwa yule anayepitia moja kwa moja. Mtu anayepitia yapaswa kujua kwamba neno lina wakati anapopitia, neno litakalomfaa katika majira hayo anayopitia au majira hayo anayotembea ya shida, ni pale ambapo atapata neno hili linalosema jaribu alikuwapata wanadamu isivyokuwa kawaida, lakini katika hilo jaribu, iwe ni baya kwako, iwe lina shida hata ya kukumaliza, utambue kwamba kuna mlango wa kutokea ili uweze kustahimili magumu na shida ambazo zinakukabili. Hivyo ndipo Mungu akaniambia wanadamu na watumishi wa Mungu wapaswa kutafuta na kujua kwamba majira tunaoishi hivi sasa au majira ambayo mtumishi au mtu wa Mungu yoyote anapoingia katika nyumba ya Mungu, wakati anaopitia ni neno gani la majira anaopitia linaweza kumfaa, linaweza kumpa akavuna tena furaha au akavuna tena kicheko au akavuna tena tumaini, kama mkulima anavyopanda mbegu yake kwa majira akavuna, kwa sababu alitembea na neno la majira. Hivyo ndipo Bwana akanijuza kuwa watu wanajua kufuatilia majira ya kilimo, lakini kujua kufuatilia neno la majira, kufuatilia neno la majira na kulifuata na kutembea nalo ili liwape mafanikio, watu hawataki. Akanipa uthibitisho wa neno hili la kile kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 na ule mstari wa 45. Nitasoma Mathayo 24 mstari ule wa 45. Imeandikwa, ni nani basi yule mtumwa mwaminifu mwenye akili ambaye Bwana amemweka katika nyumba yake awape watu chakula kwa wakati wake? Hapa wanaoongelewa ni watumishi wa Mungu. Kama mimi nilivyo mtumwa kwa Mungu, ndivyo na watumishi wa Mungu ni watumwa, wamewekwa kwa ajili ya kutumika kwa wengine, hivyo wanamtumikia Mungu. Hivyo ndo anasema ni nani mtumwa yule mwaminifu mwenye akili ambaye Mungu alimpanda au alimweka katika nyumba yake? Manake pale mnapokutanikia Mungu alimweka huyo mtumishi, na lengo la kumweka hapo awape watu chakula kwa wakati wake. Neno la Mungu ni chakula. Unapokuwa una kiu, utakutana na neno la Mungu la majira linalosema njooni kwangu wote wenye kiu. Pale unapokuwa una kiu, ukifika pale yeye ni maji ya uzima. Ukiwa na njaa, ukafika pale utakutana na mtumishi wa Mungu ana neno la majira. Kama akiwa anatambua kwamba mtu huyu ana njaa na chakula chake ni neno, ndipo utakutana na neno sikio linalokujuza na kukuambia kwamba neno la Mungu ni chakula, ama neno la Mungu ni mkate wetu wa kila siku. Na ndio maana alisema, na mwenye njaa na aje ale, na mwenye kiu na aje anywe maji. Na kuna kiu za namna nyingi. Mwingine ana kiu ya kuolewa, mwingine ana kiu ya kutaka kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa, mwingine ana kiu ya kutaka kujua majira haya ni majira gani. Ndio maana kuna ambaye ana kiu au kuna ambaye ana njaa ya neno la Mungu la majira, na ndipo Mungu akanifunulia kupitia Roho wake Mtakatifu ili nije nikupe wewe uliye na kiu au uliye na njaa neno la majira na nyakati tunazoishi. Ndipo Bwana akasema watumishi wa Mungu aliowapanda katika nyumba ya Mungu yapaswa kuwapa watu neno linaloendana na majira na nyakati tunazoishi, na sio bora neno tu. Maanake unapompa mtu neno nje ya majira, hujasovu tatizo au hajapata suluhisho la shida alionayo. Hata mkulima anapopanda mbegu yake nje ya majira, hawezi kupata mazao anayoyatazamia, kwa maana ya kutembea na neno la majira, ama kwa namna nyingine ya kutembea na majira. Ndio maana watu wengi utawakuta wanatembea na neno la majira, ama kwa namna nyingine wanajua kufuatilia, ni wafumbuzi kufuatilia majira ya kipupwe, majira ya kiangazi, majira ya baridi. Na mtu anajua nikitembea na majira ya baridi, manake ili niweze kuepukana na magonjwa ya kifua, yanipasa kwamba wakati huu au majira haya ya baridi ninunue sweta. Yote ni kujikuta unajilinda na majira ambayo yanakuwa ni ya baridi. Maana majira ya baridi au majira ya upepo yanakuja na magonjwa ya kila namna.
Hivyo wapo wanaojua kwamba majira haya nitembeeje, majira ya jua kali, majira ya masika. Mtu anaanza kujua kwa majira haya nitembee na mwavuli ili unikinge nisinyeshewe, nisikutane na homa kali au nisikutane na hali mbaya na kadhalika. Kuna watu wanajua kutembea na neno la majira, akijua ni majira usiku, anajua kuna vibaka ambao wanaweza kuniletea shida yote katika mwili wangu. Kwa mtu yule moja kwa moja atahakikisha kwamba majira usiku sitembei kwa lengo la usalama. Je, neno la majira na nyakati tunazoishi hivi sasa, we uliye na kiu unalijua? Na kwa kuwa una kiu, Bwana amenituma kwako ili kiu ulionao ya kujua neno la majira ya kutembea ni nini, ili kiu yako imalizike. Na we uliye na njaa ya kujua majira na nyakati tunazoishi ni zipi, nimekuja ili uliye na njaa ili upate kushibishwa kulingana na neno la majira. Kadhalika, ndugu mtazamaji, wakati naendelea kutaka kukufunza sawasawa na Roho yule alivyonifunza, ni kwamba ya kupasa kujua hata vazi nililovalia limebeba ujumbe wa neno la majira na nyakati tunazoishi. Manake dunia kama kutikiswa imetikiswa na magonjwa na adha za kila namna na vimbunga na upepo mkali ambao utaona wataalamu wakisema ni kimbunga, lakini kimbunga moja kwa moja ni upepo mkali. Dunia iko katika wakati ambao unaona wengine wako katika mafuriko. Lazima watu wapate neno linaloendana na majira ya hii dhiki, ya matatizo, ya hii shida. Na dunia sasa iko katika kukabiliana na kilio, na gunia limebeba ujumbe, vazi nililovaa limebeba ujumbe kwamba dunia iko katika kilio, dunia iko katika maombolezo, watu hawana makazi, watu hawana chakula, watu hawana tena uwezo wa kukidhi mahitaji yao kulingana na mfumuko wa bei ya vitu duniani. Kwa watu wako katika machungu, watu wako katika maombolezo, watu wengine hawana pa kuishi, vita vinavyoendelea. Hivyo hili ni neno la majira na nyakati, na ndipo nilipopata kufahamu. Lakini kabla sijakupa namna gani ambapo nilipata kufahamu dunia inatembea na majira ya tabu na shida hivi sasa, ndipo neno hili likanithibitishia kwamba nataka sana kujua neno la majira tunaoishi sasa. Ndipo Mungu aliponithibitishia kupitia Roho wake Mtakatifu kwamba mimi nilitaka kujua majira haya, kwa nini tunapitia hivi. Na wewe yamkini una kiu ya kujua majira haya au ya kutembea na neno la majira haya, ili kama yule anayejua kutembea na neno la majira ya kiangazi na kipupwe au na baridi, anajua wakati wa baridi ninunue sweta ili niweze kukabiliana na baridi kali. Ndivyo na dunia inatakiwa ipate neno la majira na nyakati, ili lijue kwamba namna gani tukabiliane na haya ambayo Mungu ameruhusu yaikumbe dunia, na hasa ni kwa sababu gani mpaka majira haya mabaya yameikabili dunia. Tatizo ni nini ama kosa ni nini? Ndipo nikapata katika hiyo Mhubiri 3 mstari wa 1 ukisema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Tambua kila jambo lina majira yake. Hivyo kuna majira mengine utakuwa katika furaha na kuna majira mengine utakuwa katika huzuni. Ndio maana hapa anasema kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kuna wakati wa kila kusudi, iwe ni baya iwe ni jema.
Na sasa dunia inatembea na wakati wa kusudi ambalo sio jema. Inatembea na majira ambayo sio mema. Kila mmoja anamuhangaisha, kila mmoja anamtoa machozi, kila mmoja anaugua. Ndio maana nakwambia na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Je, unajua sasa kusudi la wakati huu ni la Mungu anataka kulifanya duniani ni lipi? Kwa kila jambo kuna majira yake. Unajua kwamba kwa kila jambo kuna majira yake. Yaani jambo lolote unalolifanya lina majira yake. Kwa kila jambo, iwe la kuoa, iwe la kuolewa, kuna majira yake. Iwe ya kujenga nyumba, kuna majira yake. Iwe ya kupanda, iwe ya kung'oa, kuna majira yake. Na anatuambia kwa kila jambo, hamna jambo lolote duniani lisilokuwa na majira. Ndio maana anasema wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Hilo ndo kila jambo lina majira yake. Mungu akithibitisha kwamba ni majira yako kuzaa, utazaliwa. Mungu akitaka kukujulisha kwamba ni wakati wa kuvuna, ni wakati wako wa kuvuna. Au wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kubarikiwa. Na Mungu huo wakati ukifika wa mtu, kila kitu kinasimama ili kupisha wakati wa ule mtu au majira ya ule mtu. Ndio maana hata kama kuna uchawi umesimama, hata kama kuna uganga umefanyika, ukija wakati wako, mbingu inasimamia majira na wakati wa mtu. Kwa maana ukifika wakati, mbingu yote inajulisha kwamba huu ni wakati wa fulani, huu ni wakati wa huyu kuinuliwa, huu ni wakati wa mtu kupanda, huu ni wakati wa mtu kuzaa, huu ni wakati wa mtu kuolewa. Kwa kila kitu kinasimama kupisha majira yako, kupisha wakati wako wa kufanikiwa. Na hivi sasa umekuja wakati ambao ni neno la majira, neno la kutembea. Dunia lazima ijikute inapisha neno la majira litimie, hata wakijaribu kusovu, hata kama wakijaribu kutafuta suluhisho kwa akili za kibinadamu, kwa elimu za kidunia, hawezi kupata suluhisho. Kwa maana unakuta ni wakati uliokusudiwa. Yote unaoyaona duniani mabaya yatimilizwe. Na ndipo akaniambia kuna wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kuna wakati wa kuua na wakati wa kupoza. Watu watajiuliza, mbona watu wanauana? Umekuja wakati wa watu kuuana kwa vita. Unakuja wakati wa kupoza. Unajiuliza, mbona sijawahi kupata hata mtu wa kunipoza? Haya makali nayopitia, wakati wako wa kupozwa hujafika. Unapofika wakati wa kupozwa, Mungu anainua watu wa kukupoza, wa kukufariji, wakati utafika. Na anasema wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga. Kubomoa sio jambo zuri, lakini limeandikwa kwamba kuna wakati wa kubomoa na kuna wakati wa kujenga. Kwa hiyo watu wanatazamia kupenda kusikia maneno ya wakati wa maneno mazuri, lakini wasijue hata Biblia ina maneno ya wakati ambao kwa namna ya kibinadamu watu hawayapendi. Wanapenda kupewa maneno ya wakati ambao ni wa mazuri, lakini hawataki kujua hata wakati wa mabaya yamekusudiwa. Hawataki kujua kwamba kuna kujua kwamba kuna kutembea na wakati wa miaka 7 ya shibe na wakati wa miaka 7 ya njaa. Unapokuja wakati mbaya wa miaka 7 ya njaa, ndipo utakuta watu wanalalama, wananungunika kama ilivyo sasa. Na ndio maana Mungu akanijuza akaniambia, waulize dunia. Dunia sasa iko katika hali ya kucheka ama iko katika hali ya maombolezo? Na ndipo nilipopata kufahamu kuwa dunia inatembea na majira haya. Ndio maana kusoma Mhubiri 4:3-4 inasema wakati wa kulia na wakati wa kucheka, Wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza. Je, dunia sasa ipo katika wakati gani? Unavyoona vita vinavyoikabili Urusi na Ukraine, ambayo imekuwa ni sehemu ya kitovu cha watu kutegemea diesel, petroli, ngano, gesi, mbolea. Je, katika vita hivi wakati huu watu wanatakiwa kutembea na hali ya vita vinavyoendelea na neno la majira? Ndio hili linaloonyesha kwamba watu wako katika hali ya maombolezo. Na ndipo nilipotaka kufahamu dunia inatembea na majira haya, na uthibitisho ni hichi kitabu cha Mathayo. Ukisoma kwenye hichi kitabu kitakatifu cha Ufunuo wa Yohana, samahani, Ufunuo wa Yohana 5 na ule mstari wa kwanza. Kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma, kimetiwa muhuri saba. Hivyo yule aliyekuwa ameketi katika kiti cha enzi, katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kiti cha enzi, kitabu kilichokuwa kimeandikwa ndani na nyuma na kimetiwa muhuri, maanake kimefungwa. Na kilipokuwa kimefungwa, nikataka kujua hichi kitabu ambacho kimefungwa na kimeandikwa ndani na nyuma na kimetiwa muhuri, ni nini ambacho kimetiwa muhuri ndani yake? Na ndipo mstari wa pili unasema, nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu, ni nani astahilie kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake? Hivyo ilikuwa ina sababu ya kitabu hicho kifunguliwe na kuvunja muhuri wake. Kinapofunguliwa ndipo utajua nini kilichoandikwa ndani ya hayo yaliyofungwa. Na ndipo nilipopata kujua neno linalotembea sasa duniani, na ndipo nilipojua umuhimu wa kutembea na neno la majira kulingana na hichi kitabu ambacho kilikuwa kimefungwa na hakuna aliyeweza kukifungua. Na ndipo huyu malaika akalia sana akisema, ni nani awezaye kukifungua kile kitabu na kuvunja mihuri yake saba? Nami nikalia kwa sauti kuu, hapakuonekana na mwenye kukifungua hicho kitabu wala kukitazama. Na ndipo katika wazee 24 wakaniambia, usilie, tazama simba aliye mkuu wa kabila la Yuda, shina la Yese, ameshinda apate kukifungua kitabu. Na kitabu hichi kinachozungumziwa ni Biblia. Biblia imefumbwa kwa majira. Majira yanapofika, Mungu anafumbua hata mafumbo yaliyofumbwa katika kitabu cha Danieli, Ezekia, Ufunuo wa Yohana. Majira yanapofika, hata neno la Mungu lilokuwa limefichwa, limefungwa na kutiwa muhuri, linapata kufichuliwa, linapata kufunuliwa. Na wakati alipopatikana ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo kufungua kitabu, lakini katika kufunua kitabu hicho utaona katika hichi kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 16 ikisema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa. Hivyo nimekuja mahali hapa nikushuhudie wewe kama kanisa umuhimu wa kutembea na neno la majira, na nikushuhudia kwamba hata Biblia nayo imefumbwa kwa ajili ya kupisha neno la majira na nyakati. Na neno la majira na nyakati linapokuwa limefikia wakati wa kufumbuliwa, utakuta hakuna mwanadamu awaye yote awezaye kufumbua kitabu ama kufumbua mafumbo yaliyokuwa yameandikwa katika kitabu. Na wakati anapofumbua huwa anamtuma malaika ama mjumbe Kama unayeniona mahali hapa ni mjumbe wa Bwana katika ujumbe wa Bwana, ili nikuambie ama nikujuze kama kanisa, maana kanisa sio jengo, kanisa ni wewe unayenisikiliza. Kanisa ni wewe mama, kanisa ni wewe baba, kanisa ni wewe mzee, kanisa ni wewe mtoto. Na ndipo nilipotambua kwamba katika kile kitabu kilichokuwa kimefungwa na kutiwa muhuri nyuma na ndani na nje, kilikuwa kimefumbwa na kimepata kufumbuliwa kwangu, ili nikufumbulie na wewe kwamba nini kilichokuwa kimefungwa na kimepata kufunguliwa kwa majira na nyakati, na ili tutembee sawasawa na neno la hichi kitabu kilichokuwa kimefungwa. Hivyo nipo nikafunuliwa kwenye hichi kitabu cha Ezekieli 2 na ule mstari wa 9 hadi wa 10 kisema, nami nilipotazama mkononi, kumbuka hichi kitabu kilikuwa katika mkono wa kuume wake yule aliyeketi katika kiti cha enzi. Nami nilipoona, tazama, mkono ulinyooshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo. Gombo ni hili neno. Ndio maana utaona maandiko yanasema lisha watu wangu gombo, maana yake lisha neno, walisha watu neno. Nami nilipotazama mkono ulinyooshwa kunielekea, na tazama gombo la chuo lilikuwa ndani yake. Maanake gombo la chuo, maanake neno liko ndani ya Biblia. Maanake hapa utaiona Biblia, lakini usipofika wakati wa kufumbuliwa kilichoandikwa, utasoma Biblia kama mfano wa kusoma gazeti, hutaelewa ufafanuzi wa kile kilichoandikwa ndani, hutatambua na huwezi kufafanua kwa akili zako. Yuko Roho Mtakatifu atusaidiaye kuyafumbua mafumbo yaliyofumbwa. Na ndipo hicho chuo ambacho ni Biblia asema lilikuwa ndani yake, akalikunjua. Kukunjua baada hapo akafunua. Alipolikunjua mbele yangu, nalo lilikuwa limeandikwa ndani na nje, ndani na nje. Ndani yake yalikuwa yameandikwa maombolezo na vilio na ole. Huu ndio umuhimu wa kutembea ama kujua neno la majira, kwamba ni wakati wa maombolezo na vilio na ole. Kwa hiyo watu wanapotambua kwamba huu ni wakati ama huu tunapaswa kutembea na neno la majira kwamba ni wakati wa maombolezo na vilio na ole. Hii ole ni kwamba usipotubu utaomboleza, usipobadilisha mwenendo wako utalia. Ole kwa ambao wanaotenda maovu. Unapotenda maovu utatubu, utajikuta unaomboleza. Samani. Ndio maana nasema ni maombolezo na vilio. Ole, kwamba ole kwa yule ambaye hataki kutubu, ataomboleza. Utapoteza maisha, utapoteza makazi yako kwa sababu ya matetemeko ya vimbunga vinavyoikabili hata sasa Canada. Utajikuta no, sio Canada, Japan. Utajikuta unakabiliana na maombolezo ya kupoteza nyumba kulingana na mafuriko yanayoikabili. Ndio maana nasema ole wanayetenda mambo ya uzinzi na washerati, ulawiti, maanake kuna mavuno katika hayo. Unachokipanda ole, unapanda mema ama unapanda mabaya. Unapanda mabaya, mabaya na mshahara wake ndio maombolezo, ndio kujikuta unalia. Wanadamu wametenda maovu na Bwana anasema ole wao, maana watapunguziwa posho. Utajikuta hata ile diesel huipati, petroli huipati, mvua ya vuli na masika huipati, chakula ambacho ulichokuwa unatamani ule na kushiba ukipati. Ndipo nilipotambua kwamba dunia inatembea nje ya majira. Manake watu wangetembea ndani ya majira wangevuna mema. Tungetambua kwamba majira haya ya ole, watu wangejikuta wanaogopa ole hii. Ole maanake ole wake afanyaye mambo yasiyompendeza Mungu.
Ole wake ashonaye hirizi, ole wake alogae kwa kupiga mafundo, ole wake msagaji mlawiti, ole wake shoga, ole wao wanaofanya umalaya, wanaomwaga damu zisizokuwa na hatia, ole wao wanaonyoa denge viduku vichwani mwao, ole wao wanawake wanaojichubua, ole wao wanaotoa mimba, ole wao wanaofunga ndoa za jinsia moja. Hivyo unapojikuta hizi ole, mtu anatembea na hili neno na akajua kwamba ni ole, maombolezo asinge kuwepo, vilio visinge kuwepo, watu wangeiogopa ole, wangejikuta wanatubu, wangejikuta wanakaa sawa. Na pale tungekuwa tukikaa katika kujua huu wakati ni wa kusudi la Mungu kuharibu wale wanadamu waovu. Hata yule ambaye anaona yanayoendelea duniani angejikuta sasa anarudi kwa Mungu wake, anarudi, anajirudisha kama mwana mpotevu alipojikuta amepewa urithi na babaye, akaenda kutapanya mali pamoja na washerati. Ndipo njaa kali ikaja, akajikuta naye ni muhitaji kama ilivyo sasa, watu ni wahitaji wa chakula. Ndipo nilipotambua kwamba tunatakiwa tutembee na neno la majira na nyakati. Na baada ya kujua hili, nikatambua dawa ya moto ni moto. Kwani dunia ina hali ya uchumi mbaya sasa, mfumuko wa bei ya chakula, na dawa yake ni kutimiza neno hili kwamba pale dawa ya moto ni moto. Manake kama dunia inalia, inaomboleza, dawa ya moto ni moto, kwamba lieni, ili yeye ajue kwamba mtoto anapoadhibiwa akalia, unajua hapa kweli amesikia adhabu ile, au fimbo ile imemuingia, na ataomba msamaha. Kwa anapoomba msamaha mzazi au baba, unajua mtoto huyu nilipomwadhibu amelia. Na katika kulia huko dunia inavolia na kuomboleza, ni nani mpaka sasa aliyeamua sasa ngoja tumlilie Bwana au tumuombe msamaha? Ndio suluhu la kuepukana na kuendelea kukabiliana na adha za magonjwa, mafuriko, matetemeko, vimbunga. Na akaniambia katika hichi kitabu cha Zaburi 34:17, walimlilia Bwana naye Bwana akawaponya na taabu zao zote. Je, dunia, baba, mama, kijana, mzee, hata wewe uliye mtoto ambao umeshajua kupambanua mema na mabaya, tumeshaadhibiwa. Unapoadhibiwa lazima ujue kwamba hichi kichapo nilichokisikia kimesikika. Kwa Mungu anaona watu kama vile hawajasikia. Ndio maana ukisoma Yeremia 5:24-25 inasema, wala wasemi mioyoni mwao, na tumche Bwana Mungu wetu atuletee tena mvua kwa kila mwaka, mvua ya vuli kwa wakati wake. Na Mungu ameweka mpaka juma za mavuno zilizoamriwa. Nani ambaye ameamua sasa, ngoja nilie, nimlilie Bwana niponye na hizi tabu za dunia, aponye na haya ili neno la majira ambalo linapitishwa wakati mbaya. Hata Nuhu alitembea na neno la majira kwamba Mungu amekusudia kuiangamiza dunia wakati ilipokuwa imefikia hali mbaya ya ushoga, ulawiti, mambo machafu kama yanayofanana hivi sasa, ndoa za jinsia moja, umwagaji damu, utoaji mimba, watu kumkosoa Mungu kwa kuweka vitu bandia kwamba Mungu alikosea kuwaumba. Alipokubali kutembea na neno la majira kujenga safina, ndipo alipokuwa salama. Hivyo nawe tembea na neno la majira, mlilie Bwana, maana unapomlilia sikio lake si zito hata ashindwe kusikia. Naongea na taifa, naongea na nchi yoyote ambayo inakabiliana na uchumi mbaya, inayokabiliana na adha za kila namna. Mfalme wa nchi yoyote anayesikia haya, una sababu ya kutoa amri. Ukiwaangalia Yona mwana wa Amitai alienda kuhabarisha neno ambalo Mungu alikuwa amekusudia kuwagarikisha kwa wakati wake. Akaambia tubuni, kwa maana Ninawi imekusudia kuangamizwa. Tubuni wafalme, kusanyeni kusanyiko, waiteni wazee usiku na mchana, wakiomba na kuomboleza na kulia, ili kilio chetu kifike mbinguni, kwamba kweli tumeadhibiwa, kweli hata tulipochapwa tumesikia fimbo zimetuingia, matatizo yametupata, shida zimetupata. Tunapokaa kimya, manake ni kujulisha kwamba hata tumepigwa bado hatujasikia, bado mmepigwa bado hamjasikia. Mfalme wa Ninawi akaweza kutoa amri. Ni maombi yangu apatikane mfalme wa nchi yoyote anayeweza kusikia sauti ya Mungu kama wakati wa Yona, akaamua kutoa agizo juu ya nchi yake yote, hamna mtu kula, hamna mtu kunywa, na wavae magunia na wafunge na kuomboleza mpaka mnyama. Na ndipo Mungu alipokuwa amegairi kuiangamiza Ninawi. Na atakapopatikana mfalme atakayeweza kutekeleza haya, Mungu aikumbuke nchi hiyo, Mungu ailinde, Mungu aiepushe na adha alizozikusudia kwa neno la majira na nyakati. Mungu akubariki wewe uliyekuwa pamoja nami katika siku ya leo. Maana Nyakati wa Pili 7:18 anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso, tunyenyekee na kuziacha njia zetu mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Hapatikane mtu ambaye, mfalme ambaye atatoa amri kwenye taifa lake, watu waombe, ili katika kuomba Mungu aiponye nchi yako, Mungu airehemu, Mungu aiepushe na magonjwa na matetemeko na shida za kila namna. Mungu akubariki wewe utakayetekeleza maagizo haya, na utakapotekeleza ndipo utakapoiona nchi yako ikiwa salama. Lakini yule asiyetekeleza utaona maangamivu na maharibifu yakikabili dunia na pamoja na nchi yako, wewe ambaye utakayejikuta bado ni mkaidi. Lakini yule atakayetii na kusikia, Mungu atagairi kuipiga nchi yake. Amen.